Yaani wanawake wana subra, lakini katika mambo wanayoyahitaji. Vituko ni kwamba watu wanaweza wakaachana mpaka wakiwa wazee. Sasa ikiwa katika talaka kutatokezea mama ameshaachwa kule anakokwenda, hana tena maisha, hana kazi, au baba watoto akabaki nao yeye, lakini naye vile vile akapata tabu na msongo wa mawazo, akawa hawezi kuwalea watoto vizuri kimaadili, au mama yule mwenye watoto akaolewa na mume mwingine, lakini mume akamwambia, we uje wewe tu, hivyo vipaka vyako viache huko huko, mimi nimekuoa wewe tu, sitaki kulea mtoto wa mtu. Yaani hapa kuna mambo mengi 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 yanatokea. Mwisho wa siku, dhahiyatul kubra inakuwa ni vile vitoto vilivyozaliwa vinaanza kupotea pale sasa, haviko kwa baba wala haviko kwa mama. Vikibaki kwa mmoja, hawezi kuwalea, hawezi kuwahakikishia maadili mema na akhlaqi njema. Dhaya inaanza pale. Kwa hiyo jifikirie kwamba kweli, kabla sijamwacha huyu, simpendi kweli. Mara nyingine jipe hata likizo au mpe likizo mke wako, mwambie nenda nyumbani kapumzike kwa muda wa mwezi, ujipime, jipe mitihani moja kwa moja katika kuangalia, mimi siwezi tena kuishi na huyu, kwa sababu ni wengi wanaovunja misikiti alafu wakajenga makanisa. Kwa Kiswahili hicho wanatumia sana watu. Watu wengi wanaachana alafu wanaendeleza mahusiano nje ya ndoa. Sasa kitu ambacho unatakiwa ukifanye kabla ya kutoa talaka, hili swala kwanza jiulize, simtaki tena? Ujiridhishe kwamba simtaki tena. Pili, jiulize familia yao pia, mama yake, yani mamkwe wako, babake, ndugu zake, kweli yale mahusiano yetu yamekwisha pia kama yalivyokwisha mimi na yeye? Kwa sababu mwingine unaachana na mke, lakini ile familia namna mlivyoishi nao hamwezi kuachana. Wale watu wa kwao hamwezi kuachana, mapenzi yenu na mwingiliano wenu yote ile hamwezi kuachana. Hata ukiachana na mke au hata ukiachana na mume, sasa inakuwa ni ndugu tayari, nyinyi mshakuwa ndugu. Sasa zile consequences ambazo zitakuja baada ya pale, angalia vizuri, je, haya pia yamekwisha? Kwa sababu wakati mwingine mtu huachana na mke akalazimika kufuta udugu wote kutoka kwa mke na watu wake, hataki kumwona mtu yoyote katika watu wake. Sasa wewe ulimwacha yule mke au umewacha hao watu wote? Mimi lilokuwa linanikusanya mimi na wao ni yule mke, sasa hivi sinaye tena, mtoto wao sihusiani nao tena kitu chochote tena. Baada ya kwamba umekatika, kunakuwa na ugomvi zaidi za watu wanagombana, ni maadui sasa, badala ya kwamba walikuwa ni marafiki, ni watu wema, ni watu wazuri, uhusiano mzuri. Kwa hiyo fikiria na familia yake pia kabla ya kumpa talaka. Kuna mama wakwe wengine wanawapenda sana wakwe zao, hawawezi kuwakosa, hawawezi kuona kwamba limetokea jambo baya lolote. Haya yote ni maisha ambayo tunaishi. Kitu kingine ambacho natakiwa ufikirie ni kisha mimi mwacha huyu, tukiachana hawa watoto sasa itakuwaje? Nani atakayewaangalia watoto vizuri? Sababu wengi wanaokulia katika maisha ya kwamba hakuna baba, hakuna mama, kuna athari fulani inawapiga na kuna mazingira fulani yanawapata ya kuwakuza kuza katika mazingira ambayo ile umuhimu wa zi akhlaq na tabia za kimaumbile jibilia zinakosekana. Kama tulivyosema jana, unakosa hata baba wa kukuhag, mama wa kukuhag, mama wa kukupa ile hanani na rahma ambayo iko kwa wazee. Hizi zote zinapatikana. Usifikiri mtoto anapokuwa ananyonyeshwa ziwa na mama yake huwa ananyonya maziwa tu. Kuna vitu vingi anavipata anapowekwa kifuani na mama yake, mbali na maziwa. Sasa kuna watoto maskini wanazaliwa hawanyonyeshwi kabisa, wananyonya maziwa ya mbuzi na ng'ombe.
Na pengine ile kisa cha talaka kiwe ndo sababu, mimi unipe bwana mtoto wangu, mimi mwenyewe nitatafuta watu wa kumnyonyesha. Unamchukua baba unaenda naye, siwezi kumwachia mtu. Sio maziwa tu anapata mtoto kwa mama. Ulama wanasema anapata radhaa ya laban na hanan. Hanan ile huruma, saada fulani kutoka katika kifua cha mama inapatikana. Ndio maana unamwona mtoto akinyonya ziwa la mamake, ametulia na enjoy, anaburudika, anamtizama mama yake kwa upendo. Si maziwa peke yake anapata. Sasa wewe unapomchukua ni kitoto kimezaliwa, kwa sababu tu umeshamwacha mamake, nisikuachii mtoto wangu bwana ukawarithisha tabia zako. Unamchukua unamtafutia mnyonyeshaji, ananyonyeshwa kwingine au anakula maziwa ya kopo, bado anakosa baadhi ya vitu muhimu sana. Kwa hiyo wafikirie watoto kabla ya kutoa red card. Wafikirie watoto wako, ukuzi wao, maisha yao kabla ya kuachana wewe na mke wako. Jambo la tatu, fikiria wewe mwenyewe na mfikirie huyo mwenzako ambaye mmeshare takriban kila kitu katika maisha yenu. Ile tabu ambayo imekufanyeni nyinyi muachane, ifikirie hiyo, alafu ifikirie ile tabu ambayo itapatikana baada ya kuachana. Yaani kama unapima hivi madhara ya kuendelea na mke ambaye nimeona nimpe talaka kwa sababu hii, na madhara ambayo nayaona yatakuja baada ya kumpa talaka mwanamke huyu, haya madhara mawili haya, ni yepi madhara makubwa kumshinda mwenzake? Yaani unapima vitu viwili kati ya hivi ndani ya maisha yenu ya ndoa na baada ya talaka yenu mtakayotoa, kipi kina madhara makubwa zaidi? Kilichokuwa na madhara makubwa zaidi kiepuke, kilichokuwa na madhara madogo kifanye. Yaani ikiwa mambo mawili haya lazima uchague moja. Wewe kijana usikurupuke, kwanza fikiria, mi naona kuendelea kuishi naye huyu ni madhara makubwa mno kwangu. Na makubwa yenyewe ni vipi? Toa mfano tuone. Lakini pia sio madhara makubwa kuendelea kuishi naye hivi hivi, nitavumilia mimi. Kumwacha aende akaolewe kwengine, au mimi nikatafute mke mwingine, yeye nimpe talaka, ndiyo madhara makubwa kwake yeye, kwangu mimi, kwa watoto, kwa familia zetu. Na hisi yale madhara makubwa na yaepuka, yale madhara madogo ndo nitayafanya. Sasa madhara madogo ni yale kuendelea kuishi, unasimangwa we, unasema basi inna Allah ma'a sabirin. We mwanamme makanzu tu, huna hela, huna chochote, inshallah siku moja nitapata hela. Wewe unavumilia kwa staili yako. Hata rafiki zako sasa, bwana wewe una moyo kweli kweli, niombeni dua. Ukimwona mtu anavumilia masaibu na vitimbi vya wanawake, huyo amefaulu. Si kila mtu anaviweza, si kila mtu. Wewe vumilia, endelea kuvumilia mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu mmoja wenu atamkhtari, ataondoka katika hii dunia, kwa sababu kila mwenye kusubiri ana fungu lake.